Juzi Rais William Ruto amekuwa hapa Mumias, akaletea wakulima wetu bonus. Sisi tukasema asante. Na kwa maongezi yake rais akasema, from where I sit, tukiendelea na mambo ya sukari peke yake kwa hii kampuni hakutakuwa na tofauti na vile hii kampuni haikuwa ikisiaga. Kuna pale mtambo wa distillery ya pombe, kuna pale mtambo wa kutengeneza stima inaitwa Cogen. Rais akasema in 3 months nakuja hapa tufungue distillery, tufungue Cogen, so that tupanue, vijana wetu wapate ajira, pesa iingie kwa mfuko ya wananchi. Rais akisema hayo, viongozi wetu walikuwa pale, gavana wenu alikuwemo, wabunge wote walikuwa pale. Ni kweli si kweli? Hakuna kiongozi hata mmoja yule alisimama akaambia rais hiyo Cogen na hiyo ethanol isifunguliwe. Na wakati hii kampuni ilikuwa inaenda kwa receivership, kampuni ya Mumias ilikuwa imekopa 2 billion kwa bank ya Ecobank, ilikuwa imechukua 2 billion kwa Proparco. Wakati hao watu walikuja wanataka kuuza kampuni, wakaweka bid. Yule muhindi ambaye anaitwa Rai akaenda akabid, akalipa Proparco 2 billion na akalipa Ecobank 2 billion, na akakuwa amenunua hivyo viwanda. Wakati rais ametoa amri akasema nataka hivi viwanda vifunguliwe ndio zisaidiane na huyu muhindi mwenye anasiaga sukari hapa, tufungue ajira. Juzi mmeona MCAs wetu, kwa vile sasa huyu Sarai anaogopa competition, anaogopa mtu mwingine atakuja hapa na afanye vitu tofauti na zenye yeye anafanyia watu wetu. MCAs walienda pale wakapewa pesa na wakachukua vijana wakaweka kwa barabara kwanza kufanya maandamano ya kwamba hawataki ati huyo investor ambaye anaitwa Rai afungue Cogen na afungue distillery. Hiyo ni haki kweli jameni? Hiyo ni haki? Na ndio vile mimi nimesema amri ya rais ni amri. Leo vile tunaongea hapa, nimechunguza the reason why mnaona hawa viongozi wamekatalia huyu Sarai na wamekataa kupigania mwananchi wa kawaida. Leo vile tunaongea hapa, senator ambaye anaitwa Khalwale, mnamjua? Mnamjua Khalwale? Nyinyi vile mnajua Khalwale, Khalwale anaweza pigania kitu kama hakuna kitu kwa tumbo? Leo vile tunaongea hapa, Khalwale has served 3 terms as a member of parliament. He's now serving his second term as a senator. Khalwale hakuwa na boma. Lakini leo vile tunaongea hapa, huyu Sarai ambaye anasiaga sukari hapa amejengea Khalwale boma. Erumulanga ndakala kosa kalamba kwa picha mwitala. Boma yenye imejengwa na pesa ya mkulima sukari ya Mumias Sugar. Leo vile tunaongea hapa, nyinyi mnanisikia? Niseme nisiseme? Khalwale ni mkulima wa miwa. Analima miwa pale Ikolomani. Wakati anavuna miwa zake, yeye anapeleka West Kenya. Kama kweli Khalwale ako na hii kiwanda kwa roho yake, mbona hajaleta miwa zake hapa Mumias? Mbona hajaleta? Si mnaona hii ni utapeli? Na hii ni utapeli ya kutapeli watu wetu. Leo vile tunaongea hapa, wabunge saa hizi mnaona wengine wakiweka mapicha za manyumba zao kwa maboma, wanajengewa na Sarai. No mwana kwa sababu Sarai baanziro kupa zimbungu. Nyinyi mnanielewa? Hawa MCA wakuja hapa kwa maboma zetu, mkiwa na matanga wanatoa shilingi 2,000, si ni kweli? Juzi mjiulize, hiyo pesa wamemobilize watu wakaweka kwa barabara, hiyo pesa walitoa wapi? Nyinyi mnanielewa? Na ndio vile mimi nimesema leo vile tunaongea hapa, gavana wenu Fernandes Barasa, nimefanya kazi kubwa kwa serikali, huyu Barasa akiwa CEO. Mimi nimenunua boma yangu pale Karen, Barasa anaishi Kiambu. Leo vile tunaongea na nyinyi, Barasa amenunuliwa nyumba pale Dikdik Road Karen. Hata sasa Barasa ni jirani yangu Karen, kwa sababu amenunuliwa nyumba na nani? Na Sarbi. Nyinyi mnanielewa? Alafu hao ndio viongozi wanakuja hapa kuambia ati tusupport huyu Muhindi, huyu Muhindi anafanya kazi mzuri. We have no problem. Sisi tunasema wewe Sarbi, siaga sukari. Rais ametoa amri, Ya kwamba distillery na Cogen ifunguliwe. Sisi tunasema Cogen na distillery ifunguliwe. Nyinyi mnasemaje jameni? Si mnasema Rai akuja afungue distillery? Akuja afungue Cogen? Watoto wetu wapate ajira. Mama zetu wauze mboga zao wapate pesa. Tuko pamoja kwa hiyo? Wangapi wanasema amri ya rais ifuatwe? And that should be very clear to these characters who think that they know much more than some of us here.